Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey!
And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never go old again. Chasing the sun.
Inaonekana akizeeka atakuwa na matatizo sana.
Tufanane hivi. Umesikia kama anataka tufanane.
Mwenyewe si umeniona hapa?
Kama anataka tu.
Hapo atakuwa anapiga na msuli wake.
Mimi ya mguu ndo ninayo sana hiyo.
Atakuwa anapiga na msuli bwana.
Msuli bado. Yeah.
Kwa mtazamo wa haraka haraka, unafikiri kitu gani ambacho kinakufanya wewe tofauti na watu wengine ambao wanafanya kazi kama ya kwako?
Unajua mtu kuna kazi unafanya alafu hujue hatima yako itakuwa vipi. Sijui umenifahamu.
Right.
I have an idea kwamba nataka mwishoni at least ni achieve kitu fulani. Sijui umenifahamu. Kwa watu wengine kazi wanaifanya labda kwa sababu ni ajira.
Ah.
Umeelewa? Bwana kwaje? Mia.
Ebola, Ebola.
Eh bana, utampa Ebola bwana, mwache.
Inakuwaje brother?
Bwana kwaje?
Okay.
Safi.
Unafikiri watu ambao wanafanya kazi kama ambayo wewe unafanya, pengine sio kwa ubaya, hawana uelewa ambao wewe uko nao ama?
I think wanauelewa.
Okay.
Wanauelewa, lakini uelewa unakuja kwa muda.
Unakumbuka video gani ambayo ushawahi kuifanya kwa bei rahisi yani?
Bei rahisi ya video haimaanishi kwamba ni video bora au sio bora. Nadhani ubora wa video mara nyingi unatokana na nyimbo. Nyimbo inafika wapi?
Nakumbuka tulikuwa tunafanya kazi wote ndani mle, graphics nini. Uliishiaje kwenda kutengeneza video?
Nimefanya kazi East Africa kwenye TV, lakini unajua unapofanya kazi kuna mawili. Hata katika maisha unaweza ukawa baba wewe wa kwenye nyumba, ukaamua kuisaidia familia yako tu, watoto wako, ndugu zako, nini, mchezo ukawa umekwisha. Watakukumbuka familia yako na ndugu zako na mama yako. Lakini unaweza ukaamua ukatoka katika ile nyumba ukaamua kufanya mabadiliko kwenye nchi. Ni commitment kubwa sana. Nchi itakukumbuka. Na maamuzi makubwa ambao mengine yalikuwa magumu. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimekaa na producer mmoja mkubwa tu, tunaongea tu tunacheka cheka hivi. Nikamwambia bwana, mimi nataka kununua kamera fulani na nitachaji kiasi fulani. Akanambia, Bongo haiwezekani hiyo bei, 500,000. Nikamwambia nitachaji hiyo hela. Akanambia hakuna atakayeweza kulipa, mimi ndo nadili na wasanii wote. Kwenye utofauti labda maki nirudi kwenye ulichokuwa nakisema kwamba labda kuna utofauti. Mara nyingi lazima ufanye maamuzi ambayo mazito kidogo. Sio, umenifahamu? Mawili. Uamue either kuvaa jinsi kali na raba kali afu upige picha kwenye Instagram kila siku uonekane, au uwe na vifaa ambavyo viko sawa sawa. I think ndo kuna utofauti hapo.
Umetisha.
Kuna imani kwenye vichwa vya watu kwamba nyimbo za Bongo Flava za zamani ndio zilikuwa na ujumbe mzuri kuliko za sasa hivi.
Ila wasanii wa sasa hivi ndo wana hela kuliko wasanii wa zamani. Nini kimetofautiana pale?
Dunia sasa hivi imepanuka ujue.
Mm.
Zamani pesa ulikuwa unaitafuta, inabidi uuze CD, uuze tape. Watu mpaka wakusanyike kwenye show, lakini show sasa hivi ziko tofauti kidogo. Pesa iko nje kidogo. Sijui umenifahamu eh?
Mm.
Mziki uko tofauti. Uandishi wa zamani uko tofauti sana. Ulikuwa ni uandishi kweli. Sijui umenifahamu. Na sio kwamba Tanzania tu, hata nje. Mi albamu ya kwanza naisikiliza ya 50 Cent ilikuwa ni album hatari.
Get rich or die trying.
Hey, Get Rich Die Trying. Sijui umenifahamu. Huwezi ukaifananisha na albamu yake hata zozote zitazokuja.
Lakini samahani nikukatishe. Sisi sijui ni umri, sijui ni ubinadamu, I really don't get it. Wakati kitu kinafanyika, wakati zamani tunafanya Bongo Flava, kuna watu walikuwa wana diss.
Yeah.
Sawa, eh? Kama uhuni ama wanabana pua, whatever whatever. Ikaenda, lakini kila jinsi miaka inavyozidi kuenda tunaonekana ku appreciate vitu vya nyuma. Why do you think that?
Kama mna notice nyie, kuna vitu labda hamvi notice ambao ni mabadiliko. Muda wa nyimbo. Nyimbo sasa hivi zinaenda mpaka dakika 3. Na itakuja kufika mpaka dakika 1, nyimbo itapigwa dakika 1 tu.
Kama Ngololo, I think ilikuwa 2 minutes and 46 seconds.
Yeah. Kwa hiyo itakuja kufika mpaka dakika 1, mtaanza kusema sasa ndo kitu gani sasa?
Haiendi.
Kuna kipindi yani ulijiingiza kwenye kufanya kama documentary au movie, kuna Hemedi na yule mwenzake nani huyu J Rhymes.
Haiendi.
Yani ile project imekuwaje?
Kuna baadhi ya TV station ambazo kipindi cha nyuma kilikuwa na watu ambao unaweza ukasema huyu mtu kweli ni cameraman, huyu mtu kweli ni director, kasomea. Sijui umenifahamu? Salama ni amini. The first day Josh anajua tumekupata wewe, ukaja ukakaa tukafanya kipindi, you had no idea kwamba itakuwaje.
I kind of knew.
Yeah, you kind of knew, lakini don't hey, Salama, Salama, don't play me.
I'm the one. No, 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 I'm not playing you.
Listen, no, don't play. Listen, listen, Salama, Salama, Salama.
The thing is,
I hold on, no.
again, listen up. You're in my house, man. We go, my house, my rules.
So what? I don't care. You called me. You remember you called me.
I called you by my rules.
Yes.
So I'm going to teach you a little something, something, okay?
Oh, go ahead.
Josh is tight, all right? But nobody knew about him. I did, all right?
True. Okay.
So give me my credits over there. Go ahead.
I'll give you credit, but Salama, Salama, don't listen.
Eh, tuendelee basi. Tuendelee baada ya hapo.
They, nyie mnajuana, but I also know you.
Tuendelee baada ya hapo. Tuendelee baada ya hapo.
Hata mimi nilikuwa underground kwa Fred Nyantole.
Tuendelee baada ya hapo.
Subiri basi niseme.
And unasema kuna mstari pale.
Nilikuwa underground kwa Fred Nyantole.
Kuna mstari pale.
Subiri. Haina maelezo. Hakuna haja kukimbia. Nilikuwa underground kwa Fred Nyantole. I was underground for a lot of people. Kina Nick, wote wamenifundisha kazi.
We all did, man.
Sijui umenifahamu?
Yeah.
Sijasoma chuo cha cinematography au filamu au video, none of that. Lakini unapopata bahati ya kuingia, jikaze, soma.
Mm.
Sijui umenifahamu? Jidhatiti kwenye hiyo fani. I'm pretty sure hauko hivyo 10 years ago.
Yeah.
Sijui umenifahamu? Watu wengine hawataki kufanya hivyo, mtu anataka akae pale pale. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo kuna vijana tunashika mkono ambao tunafanya nao kazi.
Yeah.
Ile project ilikuwa mimi kama executive producer, kwamba na finance ili kazi ifanyike. Sijui umenifahamu?
Yeah.
Lakini tatizo kubwa limekuja ni kwamba ile kazi ilipelekwa sokoni, ikakaa muda mrefu kwa wale madistributor, maongezi mengi, wakaipeleka mpaka kule kwenye kuangalia, sio wana censor board, sio wanajua wenyewe. Vitu vilivyoletwa ni upuuzi mtupu yani. Yaani maneno walikuwa wanaleta, nikasema kweli serious, nyinyi kama mnataka kusensa, mbona sensa inaanza hata hizo movies za nje zinazoingia kwenye nchi? Kwa nini msizisense zile?
Mm.
Kwa sababu kama watu wanaona hivyo vitu wanaviona tayari.
That's right.
Sio umenifahamu?
Yeah.
Sensa kila kitu ambacho kinaingia, uchumi wa nchi unayumba. When you import something of the same value of the product ambayo iko nchini, it's being sold, alafu mna compete in the very same ground. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo sawa, wanafanya censorship, lakini haiko sawa. Watu wengine wana mtazamo tofauti wa kuangalia kitu either kimefeli au kimepasi. Mimi mtazamo wangu uko tofauti sana. Sijui umenifahamu?
Mm.
Mtazamo wako pia, sorry, mtazamo wako pia uko kwenye nyimbo za Bongo Flava siku hizi, kama kufanyika kolabo, sawa eh? Watu wanaanza kusema fulani kamfunika fulani.
Yeah.
Wewe unafikiriaje kuhusu hilo swala? Do you think it's all right?
Google, actually go on YouTube, search for this song where Nas was featured, walitengeneza hip hop, the song is called Hip Hop. It was produced, kila mtu akapewa nafasi yake kuingiza, and then Nas went in akaingiza the whole song part yake. When he came back, the other MC akasikiliza, is like, "Lord, woo, huyu jamaa, no, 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 no. I've got to go in and redo my verse kwa sababu huyu jamaa alichokifanya, mziki uko hivyo." Sijui umenifahamu. Wengine wana melody nzuri, mwingine ana maandishi mazuri. Huwezi kuwa na gift zote. Ukipata bahati ya kuwa vyote viwili, na maana ushafunika mwenzako, sio?
Mm.
So there's never going to be a balance. Unajua, ni zamani nilikuwa mkorofi sana, na ukorofi wangu ulikuwa unanifanya mpaka sasa hivi kidogo kuna watu wanafanya nao kazi, sio uoga, lakini wako in check. Ukimleta mtu haiko sawa, sikubali. Ukileta nyimbo ambayo iko sawa, sifanyi. Sijui umenifahamu?
Mm.
Watu wanachokifanya sasa hivi, wanachokifanya hiyo wana censor.
Eh.
I used to do that. I used to pick songs, I used to pick hit songs. Lakini kuna siku moja nikaja nikafanya ngoma ya kawaida kabisa, zero budget, yani haikuwa na kitu. Kilichotokea bwana, ile nyimbo ilipita vibaya mno. Nazungumzia nyimbo ya Uswahilini tu, nilifanya nyimbo ya kawaida tu, mimi Msamba na nini na nini, haikuwa na chochote hiyo.
Mm.
Eh, Msambaa ya.
Ilikuwa na kitu gani cha maana yani? Haikuwa na chaji, hatukumlipa chochote, tufanye chochote, tulishoot tu, tumeshoot Tanga, ilipita tu, sio umenifahamu? Nikasema okay, maybe I'm smart, lakini I cannot be smart kwamba nikaanza kudetermine watu wanakipenda kitu gani watu wote.
Mm.
Tuwape watu wengine opportunity, kikipita kinaweza kumsaidia. Watu hawaangalii ule mziki unamsaidia vipi yule mtu ambaye anafanya ule mziki.
Mm.
Pale ndo mziki unapoanza kuhit.
But you had problems na watu ambao, John, sasa hivi zamu yako, na watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi, watu ambao ulikuwa una finance projects zao. Kitu gani huwa kinatokea hapo katikati, Adam? Is it ni kweli we ni mbaya? Kwa sababu sio mtu mmoja tu akisema we ni mbaya ndo itakuwa
Inawezekana mi mbaya, inawezekana mi mbaya.
Kitu gani huwa kinatokea kati yako wewe na hao watu?
Hata baba kwa mtoto unakuwa mbaya, kwa sababu kashafika 17 au 18, hakumbuki alipokuwa anavaa diapers, hakumbuki alipokuwa analishwa,
Mhm.
Lakini akifika 60 70 anajua kwamba
alisomeshwa. Ah, kumbe majukumu ya baba alikuwa hivi. So I don't mind that. Sijui umenifahamu. Mimi nakumbuka wakati nasoma,
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. Chasing the sun.
Mkasi.
Mimi nakumbuka wakati nasoma, nilipomaliza tu shule, nikamwambia baba, mimi sitaki kukaa nyumbani bwana. Wewe nitafutie kazi yoyote tu. Akaniambia bwana, kuna kazi lakini utaiweza? Akanipeleka kwenye ofisi moja, tukafika pale, jamaa akasema bwana, sisi ujamaa anaweza kuja hapa, kompyuta sijui hata kutumia ile solitaire, yani sijui chochote kwenye kompyuta, na interest tu na kompyuta.
Mm.
Lakini hapa hatuna kompyuta, tuna chochote. Twende tu ni juu. Tukafika juu, jamaa akaniambia bwana, ofisi hii hapa, lakini udogo inabidi atengeneze chai afu aweke visheti visheti. Baba akaniambia yani kweli serious, yani utaacha kukaa nyumbani kufanya? Akaambia bwana wewe haina tatizo. Me I don't have a problem kukaa hapa. Sijui umenifahamu?
Mm. Yeah.
I did that. Wale ambao nimefanya nao kazi walinishika mkono. I worked with them. Jamaa walini change mindset yangu kabisa completely. Kwa sababu nilikuwa na option mbili. Nimemaliza form 4, nikae kijiweni na masela ambao either jioni tukacheze mpira, tukacheze kikapu, tufanye issue nyingine, au niamue kukaa ofisini na watu ambao kidogo wako sawa.
Au nao
Ndo internet inaingia kipindi hiko. Yaani kazi tulikuwa tunafanya, tukarudi kwenye deal, tukaanza kuuza email address. Mwanangu unakuja tunakuseti bwana, unataka email eh? Mariamu 2000 hii kama siku 3 siku 4 utaipata email yako, no problem. Kwa hiyo
bwana.
Unafikiri wewe ugumu wako nini kufanya kazi na wewe?
subiri subiri, nataka naomba nijibu swali lako, sijalijibu bado. Mimi nina responsibility ya kusaidia watu, wewe una responsibility ya kusaidia watu. In one way or the other we have to help watu ambao tuko nao. Mtu mwingine anafikiria huo msaada uko tofauti. Kuna siku mimi jamaa aliuliza, wewe kwa nini umjibu Black wewe? Kwa nini wewe Black huwezi kumjibu? Kwa nini usi? Nikamwambia you know any day I siwezi kumjibu Black. There's one day akanambia bwana, tuze tukatafuta models for this particular video. Akanambia kuna dada mmoja anafanya ana deal na models nini, washikaji zake, tukutane naye.
Kutana naye akasema, ah, hao wasichana hawapo. That's why I met my wife. That's why nimekutana na my wife based on that. Sijui umenifahamu? So the respect mimi nampa, tulikuwa naye mimi na yeye kwa tofauti kidogo kuliko watu wengine. Black mimi nakutana naye kwenye kikapu, anadunda, anaimba. Nikamwambia mwanangu, ulivyo wewe huwezi kuimba. You can't even stay on the freaking key. Let's rap. I wrote all the songs.
You did?
Oh, yes, story ya mama. If you do not believe me, call Masudi Kipanya. I called him. Nilikuwa sijui jina la mama Nyerere. Mama yake. I asked him, Masudi, okay, I wrote the goddamn songs. There you go. And anaweza kaja kokote. Tulikuwa tunaweka CD, tuna freestyle mpaka mwana anaishiwa maneno. I used to keep him on check. In my house, na tulikuwa tunakaa nyumba moja. No drinking, no smoking. Ukitoka, fine. No girls in my house. Sijui umenifahamu? Alikuwa nafikiri maybe namcontrol, but nope.
Lakini wewe ulikuwa unaleta mademu. Okay.
Not in my house, bro.
No.
Not in my house.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda guest.
That we jaza hayo majibu hayo. Lakini maswali yako wewe mimi kwa
Anyways, kwa sasa hivi wasanii wengi wanafikiri kwamba wanaamini kwamba wakifanya kazi na Ogopa DJs video zao zinakuwa bora zaidi.
Hii kazi bwana, kama umejiandaa kazi yako inaeleweka, kama hujajiandaa yale yale. Hilo swala lako la ogopa sio kweli. Hata ukifanya kazi na mimi sio kwamba itakuwa hivyo. Mtu anakuja, da mwanangu, kamera ya damu, shati haijapigwa pasi. Hataki kupaka makeup. Sasa kamera itakufanya nini kama huwezi kuji?
Kamera haipigi pasi kumbe.
Ah, tafadhali bwana.
Kuna, sorry, kabla hujaendelea, awards, eh? Huwa tunatoa tuzo hapa Tanzania. Na nilisikia mwaka huu tuzo ambazo zinatolewa kwenye hii nchi ni moja kati ya tuzo maarufu kabisa Afrika.
Yeah.
Sawa, eh?
Yeah.
Kwenye kitengo ambacho wewe ndo unafanyia kazi.
Yeah.
Kwa mujibu wangu mimi, I might be wrong, but mara nyingi unaweza ukakuta kuna blunder zinatokea.
Yeah.
Sawa, eh? Labda video bora ya wimbo fulani, alafu wimbo bora unakuwa wimbo fulani, yani vitu fulani kachumbari fulani hivi.
Yeah.
Ushawahi kushinda tuzo, si ndio?
Sikumbuki.
Mawazo yako yako vipi juu ya hizo tuzo?
Tunzo yote unajua, kama unatoa tunzo, kama kuna kwa hakuna track record ni upuuzi. Ni upuuzi mtupu. If there is no track record, kama hufuatilii, hujua watu wako vipi, mziki wao uko vipi, huna, sijui umeelewa, in the end baadaye inakuwa tatizo. Kama huna data, unaongea tu, kuna kuwaga na uongo uongo. Sijui umenifahamu? Yaani watu fulani hawafikii. Bado tunachakachua chakachua sana.
Juzi kuna mtu ameshinda Miss Tanzania. Sorry lakini kwa kukutoa kwenye tuzo.
Haina tatizo.
Na yani ikasemekana kama hivi unavyosema kwamba kuna vigezo ambavyo labda havijastahili au hivi na hivi, sijui miaka imekuwaje bla bla bla. Yaani kwa ujumla nataka kuongeaje sasa kutokana na, kwa sababu sio sehemu moja tu kwamba kwenye muziki tu ndio kuna mambo hayo. Karibu sehemu nyingi tu zinakuwa zinashutuma hizo, yani kwa kiujumla kwa nchi yetu, yani unaweza ukazungumziaje?
Bodi zinaosimamia tu ziwe makini, na huwezi kumpa leseni mtu mmoja. Ushindani kila siku hauwezi kuwa sehemu moja. Sijui umenifahamu? Kama mimi ninapofanya kazi, maka mimi mpaka niamua kubadilisha jina kwa sababu kila TV ukiangalia jina langu. Sijui umenifahamu? For me it was just I wanted to start over because I was done.
Oh, that was the reason behind?
I love challenge. Wenye madogo wakija wakianza kushoot video, I love that. Sijui umenifahamu? It's like kila mtu anayekuja bam bam chini, bam bam chini. It's like dude, hakuna hata mtu anaye challenge hata video nzuri hamna mtu anayeshoot. Because hamuoni kitu ambacho kiko bora. Hamuoni nani kawafunika. Sijui umenifahamu? These, yes, hamtaki kubali.
Hamtaki kukubali ukweli.
Wewe unafikiri kwa nini rate za simu sometimes zinashuka chini? We have cheap cell phone because huyu akimwona huyu kesho asubuhi hawa wanahangaika wanatengeneza sijui model nyingine. Wote wanashindana kuweza kumsatisfy mteja.
Kitu kiwe bright yani.
Lakini ukiona kitu kimoja ndio iko mnakiangalia every day.
Kuna kipindi ulikuwa una act kwenye TV. Show ilikuwa inaitwa Changes, if I'm not mistaken.
Changes, yes.
How did you end up there?
Ah, very interesting. Ah, nikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Abdul Simba, akaniambia bwana kuna series tunafanya nyingine lakini ya Kenya. So jamaa anataka kuja hapa, Adam, you should take this because I needed a break. Ilikuwa 2008 and I said okay, fine, no problem. And jamaa wakaja wakafanya audition. Maactors wengi walikuja but they needed someone ambaye anaweza kuongea Kiingereza na Kiswahili fasaha. Unajua kuna watu wengine hawezi kujicontrol.
Mimi Kiingereza sio lugha yangu ya kwanza, Kiswahili lugha yangu ya kwanza mpaka nukta.
Basi leo umekuwa una mbwembwe sana.
Ah, sana. Wewe unajua sio watu wa pwani bwana.
Endelea.
Kuna swali la kizushi.
Hajamaliza, hajamaliza.
Ngoja sijamaliza. Kwa hiyo jamaa wakaenda tukafanya audition kweli, nikawa run kweli. Akasema huyu jamaa hatari sana. Nikamwambia lakini I have production background, sijawahi kuwa actor before. Akasema no, you're perfect. Basi nikaingia kwenye ile role, nikaenda kushoot Changes. Experience ilikuwa nzuri sana kwa sababu nilijifunza vingi, jifunza kuwasikiliza mtu ambaye anaongoza. Unajua mtu anaongoza ni kama dereva vile. Hata kama unajua kuendesha, dereva basi inabidi utulie tu.
Naam.
Uweze kumwambia bwana hapo kuna bonge la kona kali.
Taksi anaona.
Kazi sasa hivi.
Kwa sababu unajua yani huwezi jua labda anapitia njia ya shortcut. Kwa inabidi nilikuwa natulia. Sasa kuna watu wanashangaa huyu jamaa si Adam Juma huyu jamaa huyu. Watu wanapita, kuna mtu mwekea there's Adam Juma on the set. Watu wanazunguka yuko wapi? Sasa how come jamaa wa B kuhusu light? I'm like, dude, najaribu kukariri mistari.
Mi actor hapa. Hiyo hayo mengine hayanihusu.
Kwa hiyo I did that usiku kucha, na jaribu kumemorize mistari, kuipitia, rehearsing kwenye kioo. Nikifika take moja mbili is done. Mpaka director akasema safi sana.
Do you think that made you appreciate other people's job?
Yes, so much. It made me appreciate the job so much, but I gave an opportunity for John Kalage.
Yeah. Ndo huko eh?
Akarudi na bonge moja la video, which is nice. Yeah, which is a, it's a good.
Hapo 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 kwenye video, sorry. Kuna uvumi upo mtaani au kama maneno fulani kwamba huyu producer ambaye anaitwa Nisha, yani kajipanga kuhusiana na kukufunika wewe yani.
Kufunika usiogope wala kufunikwa usiogope. Ukiwa kwenye kazi yote ile.
Yeah.
Si utaota ndevu. So the thing is just be ready to stand up. Umeelewa? Mimi siogopi kufunika wala kufunikwa. I do my work. Sio, umeelewa? Sijaja kumfunika mtu. Unajua kitu ambacho mimi watu wengi hawanipendi kwenye industry ni kitu kimoja. Kuna mtu alikuwa anataka kunicontrol mimi kama miaka 6 7 nyuma. Nikamwambia da babangu mimi waga siko controlled kwa sababu mimi sina kalon, I don't have a boss, I don't have a nini. Kwa hiyo unavyotaka kunicontrol mimi, tufanye kazi na wasanii wako tu haiwezekani. Mimi najicontrol mimi mwenyewe. In the end they come, they value work, wanakutumia message chini kwa chini kwenye vikao vyao. I'm like, guys, mimi siko hivyo. Huwezi kunikuta kwenye party, huwezi kunikuta kwenye club. If you want to work with me, you come to the set, ulipie kazi yako, end of the story. Sio, umenifahamu? And I stopped doing his interviews. You're lucky. Za kwenye TV na kwenye radio. Ona, because of this, watu hawana uwezo wa kudeliver hiyo interview. Wako tayari kutwist twist maneno, afu interview iko tofauti. Kwa hiyo mpaka niona watu wako very capable wa kunihoji kisawasawa, na unaweza nikafanya interview ya radio au TV.
Kwa nini kipindi kile uliacha kufanya kazi?
Unajua wakati na deal na msiba wa Ngwea kuna vitu vingi sana niliviona vilinisikitisha sana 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 sana. Kimoja, watu wanachukulia sisi kama watu tumekurupuka, tunaandika nyimbo, tunashoot video, ni wasanii tu. Wanasahau kumbe nyuma tuna familia. Afu familia zetu wengine wana majina. Jina sio lazima wana pesa. Mtu mwingine ana heshima. Sijui umenifahamu? Unavyomchukulia msanii tu kama ni mtu tu wa holela holela, alafu kumbe yeye kuna watu wanataka kuwa support wakubwa. Kitu kimoja tofauti sana ujue. Inakukumbusha unaanza kuangalia watoto wako, unaanza kumwangalia mamako, unaanza kuangalia wadogo zako, unaanza kuangalia the whole family yenyewe. Unaisaidiaje kama sanaa au watu waliokuwa kwenye sanaa hawakuheshimu wewe?
Kwako wewe Ngwea alikuwaje?
Yaani kuna simu yangu, I just lost it. I want to revive it. I still remember the message alonitumia nyingi. Yaani nilisikia ngoma nikamcheck ngoma nikamwambia, mwanangu kuna ngoma moja imepiga hatari kichizi na TD. I want to shoot that. Yaani tumepanga kabisa kushoot siku fulani. Jamaa kutokea akanipigia saa 12. Ah bro hivi nikamwambia Ngwea, you didn't need to do anything. Wewe ulikuwa unataka uje na mchizi na madem kadhaa tuishoot tu hiyo kitu itoke. Sijui umenifahamu? Because yeye mimi kama yeye jinsi tulivyokuwa tunaongea ilikuwa tuko katika level tofauti kabisa yani. Sijui umeelewa? Mimi msanii akija nikimuona kabisa ni mwana. Alafu hakuna mtu ambaye anataka kupiga biashara nyuma huko kwenye carpet. Niko poa.
Kweli.
Sijui umenifahamu? Offside trick mimi nilikuwa nafanya nao kazi. Kuna watu wakaja nyuma kwenye carpet afu wanapiga dili. Nikaona ah okay sawa, si fresh. Nyie mmekaa kwangu miaka miwili mitatu. Kuna huyu mtu nyie mnanifanyia mimi sijui sio. Mji huu hauna siri salama. Hata uwe kingpin vipi una mahela. Kuna mtu tutaongea upuzi, utausikia, utaujua. Same thing with Black.
The people behind him. I would say, okay, so you want me to shoot your video, but you have people behind you. Mnaenda kuzunguka sijui okoa hip hop sijui nini. And then what's the deal with that? Kwa hiyo wanakutumia wewe uje kufanya tena video. When you don't have anything, I can help you. When you have something, let's share. Kwa nini itoke tena mfukoni mwangu?
So Ngwea alikufunza nini?
I think watu hawakumlipa anavyostahili, hawakumpa nafasi. Mtu anaonekana kabisa huyu ana uwezo, anabanwa. Anaonekana kabisa ana uwezo kuliko mtu ambaye yuko kwenye industry.
Lakini kulikuwa kuna kesi ya drugs pia.
Fine, naelewa. You know where drugs come in? People just need to forget why they're there because they have talent and nobody wants to use it. Sijui umenifahamu? Ndo anafika huko, lakini ukiongea naye katika hali ya kawaida ni mtu yuko sawa. Niko na P-Funk tunaenda kwa Ngwea na message ya Langa. Bwana mwanangu, nikirudi tutaongea. Yani mimi siko sawa, ngoja kwanza nimalize hizi issue.
Ndio imetokea.
He goes out. You're like, man, unaenda kushuti na mtu kaiba sijui taulo, msanii. Unaenda sijui wapi, you're like, man, I have kids. Nimekamatwa niko naenda sijui wapi na mtu fulani kafanya kitu fulani. That's not right. Sasa hivi hata nikifanya kazi na mtu, I take care of my own self. I take care of my own hotel, I take care where I live, yani travel yangu. Sitaki dili sijui msanii sijui nifanye kama tunafanya kazi tufanye kiprofessional zaidi. Nichukie, lakini waga na msimamo wangu, afu mwisho wa siku ana ujamaa mkorofi.
Kweli tuna bahati kuwa na wewe kwenye kipindi chetu.
Problem.
Salimie sana mke wako.
Haya.
We noma.
Kwa nini?
Kweli.
Mkali yani.
Bye.
Sasa tunafanya nini?
Mtu kama anakuuliza rapa kama Young Killer unamchukuliaje?
Thumbs down.
Tuongee na wewe.
Mimi hapa ni mtu ambaye ukikaa na mimi una uwezo wa kupitia mimi mtazamo wangu kitu nitakachokushauri labda.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyuta 150 nyuta 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey,